Sina Joshua.
Yesu amemfungua mno jamani.
Ushuhuda wangu, namshukuru sana Mungu amenifungua katika vifungo mbalimbali.
Amen.
Namshukuru sana Mungu na namshukuru sana mtumishi kwa maombi yake. Jambo kubwa ni kwamba simu yangu ilikuwa imezima miezi 4, ilikuwa haiwaki. Nikaja kwa mtumishi nikamwambia mtumishi, simu yangu mimi imezima haifanyi kazi. Akaniambia nenda kaiwashe. Nimeenda nikawasha, nikamwambia haijawaka. Nikarudi tena nikamwambia mtumishi Jumanne iliyopita.
Wewe eleza vizuri, wewe mtumishi wa Mungu eleza vizuri bwana. Nikasema nenda kaambie Pastor Gadi kasema we simu waka. Si nilisema hivi?
Nikaja hapa Jumanne ya wiki iliyopita. Mtumishi akaniambia nenda, ukifika mlangoni tu sema maneno ninayokuambia, nenda kwa imani. Nikaenda kweli kwa imani. Nikafika nyumbani, nikasema kama vile vile mtumishi alivyoniambia. Mtumishi Gadi amesema simu waka. Nikaweka chaji, simu imewaka, ndio hii hapa. Na inafanya kazi, na marafiki zangu wa nje ya nchi wamenipigia simu, na nadhani na mimi niko mbioni kuondoka.
Ay, ay, ay.
Nashukuru sana mtumishi na nashukuru sana madhabahu hii kwa kunitendea, na najua nitatendewa makubwa zaidi ya haya.
Hebu tulia kwa tulia.
Na amen.
Tulia kwanza mama, tulia kwanza. Huyu mama jamani alikuja kwangu akaniambia simu yangu mbovu. Mimi nilikuwa namueleza ingia kwenye mtandao andika hapa, ase simu yangu mbovu imezima haiwaki. Nikamwambia sasa haiwaki, kwa nini haiwaki simu? Hebu toka nenda kaiambie ile simu. Gadi kasema simu waka. Alienda kawasha, hajashuhudia vizuri, akawasha akasema haikuwaka. Akarudi tena Alhamisi, mtumishi haijawaka simu. Nikasema kwani wewe umewashaje? Mimi simekwambia kaambie hivi, kasema iwake. Nikamwambia nenda kaiambie tena. Mchungaji Gadi kasema simu iwake, simu waka. Ikigoma niletee niwashe mimi.